Ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini Yanga walishinda kwa sababu ya quality
Ulikuwa mchezo mzuri, Yanga walishinda kwa sababu ya quality.
Yanga Kuna kitu kidogo tu cha kuongezea, amemzungumzia Makambo.
Hapo hapo.
Kiukweli wakati mwingine Makambo hawezi kuwa Ole Gunnar Solskjaer. Maana yake unajua wakati mwingine unapokosa ile match fitness muda mrefu upate nafasi ya kucheza au match sharpness, kiukweli unaweza ikakuathiri sana.
au match sharpness.
Na ndio hiyo anapitia ule, ndio benchini.
Unajua wewe unamkumbuka Ole Gunnar, kwani ulikuwa unakumbuka Ole Gunnar? Alikuwa anatokea wapi?
Na alikuwa amekubali hayo maisha
Bench. Na alikubali ile hali.
Yeye aliikubali.
na hakuwa peke yake, even Teddy Sheringham.
Teddy Sheringham, Super Teddy of course.
Super Teddy. Ndio.
Wale na unaona nadhani unapata picha sasa halisi na kurudisha nyuma.
Mnapata picha. Ndio.
Wale unajua walikuwa kiingia tayari ushakubali kama mimi hapa hapa sisi anaanza Andy Cole pamoja na
Yorke.
Dwight Yorke.
Dwight Yorke. Kwa hiyo sisi hapa tunakuja nyuma yake yani kwa hiyo
Kwa hiyo mtaka kutuaminisha Makambo mpaka saizi hajakubali kwamba yeye ni striker wa pili?
hajakubali, hajakubali.
Kama hajakubali atakiwa aondoke, kwa sababu kuna vitu vingine wala hatuhitaji kwenda kwa wazungu.
Hajakubali.
Sawa? Wewe ili kumimpress mtu kiwanjani, tukikupa dakika 10, tumia hizo dakika 10 zetu vizuri. Sawa? Kama hutumii dakika 10 vizuri, tutakupaje dakika 50 sisi? Tunahitaji wewe matumizi yako ya dakika 10 yawe imara ili tukupe dakika 50. Sawa? Lakini kama tunakupa dakika 10 afu ufanye vizuri, sasa leo tukikuanzisha pia ufanye vizuri? Hapana. Makambo anapaswa kukubali kwanza, anapaswa kukubali.
Anapaswa kukubaliana na hali halisi.
Yeye ni mshambuliaji namba 2 baada ya mshambuliaji namba 1 kuwa Mayele. Hata ukiwaweka tu hivi top Mayele na top Makambo, unamchukua nani?
Makambo.
Na pale na sio yeye tu, kwa
Na sio yeye. Kwa hiyo hiyo si
Makambo based on what?
mfano Yanga wana kijana mmoja anatoka under 20, yule kijana anaitwa nani? Anaitwa
Clement.
Clement.
Clement. Unaona?
Hivi kweli jemedari Makambo na Mayele?
Yule naye yule anaweza kuwa namba
Hilo ni swali la kuuliza. Huyo atakayesema anaondoka na Makambo atakuwa yuko sawa.
Clement amekuwa akifunga sana akicheza under 20.
Akili yake itakuwa iko
Yes.
Yule Clement unaweza ukasema
sawa sawa.
Tunu
Na bado atabaki namba
na
usishangae kwani
5.
bado na yule
Ana swali Maulid.
Eh?
Yule na bado anabaki kuwa
Clement na Makambo unasema nini?
Yaani unajua nime
Ana Clement bado kwa sababu kwanza umri na experience na ni mtu ambaye bado anahitaji kuletwa taratibu, yani kuwa groomed taratibu.
Mm.
Unajua hata kijana mdogo mwenye kipaji sio kwamba eti unampeleka tu, kwa sababu kuna vitu vinaweza vikatokea pale.
Mm.
Huyu ni mchezaji ambaye so far ana kipaji lakini hana mentality ya mchezaji. Kuna kitu kinaweza kukamkatisha tamaa, labda kuzomewa na mashabiki, na unajua mashabiki wetu tena walivyo, kwa hiyo lazima uwe naye careful. Lakini nataka nimkumbushe Tunu kwamba si ulikuwa hapa hapa mjini wakati Patrick Phiri anamkataa nani
Mm.
Hamisi Tambwe.
Tambwe akamtaka Elias Maguri.
Bwana Hamisi.
Mm.
Sasa kwa nini ushangae kwamba anaweza akaja mtu akamkataa
Sasa si hiyo kila mtu anabaki na
Haya. Bana,
Kitendo cha wachezaji kubadilishwa. Sawa. Idadi ya wachezaji waliobadilishwa ilikuwa kubwa na watu wakaanza kucomplain. Of course watu wamecomplain tangu kikosi kilivyotoka tu.
Mm. Mhm.
Lakini watu wanapaswa kujua hii timu imesajili wachezaji 40 wanapaswa kusajiliwa.
Mm. Mm.
Kila mchezaji anatakiwa apate muda wa kucheza.
Mm.
Lakini kwa nini wanasajili watu wengi hivi? Wana mashindano mengi pia, na mashindano yote wanahitaji. Mwalimu ni wajibu wake yeye na technical staff wote kufanya rotation kwenye timu.
Mm. Mm.
Huu ni wajibu. Hapa ndipo napomkumbuka mwalimu yule aliyesema, alizungumza, alitoa lugha ya dharau, ikawa kama vile ni
Nani yule ambaye
DJ Luke Mayele.
Luke Mayele, eh?
Luke Email.
Mm. Mm.
Unajua source ya yeye kuzungumza yale aliyozungumza ilikuwa ni nani tu,
Ni frustrations za kazi yake naweza kusema.
ya, alianzia kwenye substitution aliyoifanya kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa, na ukisikiliza ile sauti alikuwa analalamika kwamba nini mashabiki hawajui mpira.
Mm. Mm.
Ile ilikuwa ni tactical change, akawa anajaribu kuielezea. Sawa. Kwa kidogo kidogo na sisi tunatakiwa tuanze kuelewa mashabiki kwamba kuna wakati mwalimu kama hivi kuna mechi kubwa inakuja mbele yake.
Mm. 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 Mm.
Wakina Mayele wametoka kwenye dabi, wametoka kabla ya dabi nyuma kulikuwa na mechi kubwa, wanakuja kwenye dabi.
Mm.
Alafu unajua kuna sessions za mazoezi zinakuwepo. Alafu hizi ndo silaha zako zinataka ukazitumie kwenye mechi kubwa inayokuja ya umuhimu. Uzani wa mechi unatofautiana. Mechi ya KMC, whatever the case, umetoka sare sijui na Simba, sio wamemfunga sijui Azam, lakini uzani wake haulingani na mechi ya Club Africain. Kwa hiyo hii ndo nafasi ambayo mwalimu anaweza akafanya rotation kuelekea mechi nyingine, akawachukua watu wengine wakapumzika.
Ndio.
Hii mimi sidhani kama inahitaji, yani inahitaji kwamba watu watoke waanze kuelezeana mabarabarani, unajua no, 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 tulipofikia watu wanapaswa kuiona hii, na kwa sababu tunaona kwenye mechi, tunaona mbona watu wanakuwa wepesi kuoanisha matukio ya mechi za Ulaya na ya hapa, wanashindwa kuoanisha mambo kama haya.
Kwamba watu saa zingine wanatumia hizi nafasi kufanya rotation, kumpumzisha huyu, na ingewezekana hata Mayele angekuja akakaa zake bench akacheza dakika 10 za mwisho. That's it. Wapi utakapomuona, utakapolalamika kwamba Bigirimana hana kiwango kizuri, kitapandaje kama hapati kucheza mechi hata na KMC?
Kama hata mechi ya KMC.
Hawezi kucheza, anacheza dakika 75 anatoka. Alafu hata tukitaka kumhukumu baadaye, anapotaka tusema ah, bwana wewe tulikupa mechi hii, tulikupa mechi hii za uzani huu. Ukitaka kuimprove utacheza hizi mechi, utaimprove, alafu kesho kutwa tutakupa mechi kubwa. Kwa hiyo lazima watu waelewe walimu kwamba wanafanya hivi ili kupisha watu wengine wapumzike, isipokuwa hawezi kushaki kikosi kizima. Ndio maana unaona Faisal anaendelea kucheza, Aziz sio anacheza, sio Dickson atakuwepo. That's it, kwa sababu unamwona Diarra yupo, kwa sababu ya kutengeneza mgongo wa timu uwepo, lakini kuna matundu ambayo tunabadilisha wachezaji wengine ili na wenyewe waingie kwenye gameplay jamani.
Ni kweli na kwenye hili kiungo jana ulizungumza, uligusia mechi ijayo Club Africain, Young Africans wanapaswa kufanya nini kuangalia hii mechi ya KMC kuelekea katika mchezo huo. Umepata picha gani sasa mara baada ya mechi hii?
Of course unajua, picha ya kwanza ni kwamba kumekuwa kuna rotation ya kikosi katika mechi ya jana kuelekea mechi inayofuata. Inakuonyesha kwamba hivi kuna mapumziko, na nadhani imethibitishwa pia na walimu kwamba wakati mwingine katika misingi kama hii watu wasiangalie timu inapangwa vipi.
Yeah.
Tuna mechi nyingi mbele. Moja kati ya mechi ya muhimu pia ni mechi hii ya Club Africain. Huwezi kulinganisha mechi ya KMC lakini dhidi ya mechi ya Club Africain. Ni vitu viwili tofauti sana. So we need to plan. Jemedari kasema kwamba inawezekana kabisa hata hao ambao hawakupata nafasi ya kucheza kwenye first team mapema ambao wamezoeleka wangeweza kuwa katika bench kama ambavyo Faisal aliingia muda huo na wao wangeweza pia kuingia. Of course hizo ni plan za mwalimu. Sisi hatuwezi kumpangia mwalimu. Mwalimu plan yake ni hiyo, lakini ni mitazamo tu kwamba of course inawezekana hao wengine pia wangekaa katika bench na wakaingia, lakini kasema pia waliumia. Hii mechi ni ya muhimu sana inayokuja. Nadhani ni moja kati ya mechi ambayo ya kusuka, wanasema kuna ya kusuka au kunyoa.
Club Africain
Umeelewa? Ukipigwa hizi mechi safari imekwisha. Mashindano ya kimataifa unasikia tena mwakani.
kwenye bomba.
Mwakani.
Kwenye bomba sio? Utarudi concentrate kwenye ligi. Na moja kati ya frustration kubwa sana kwenye timu kubwa sana ni pale ambapo unatengeneza plan, unafanya mpango mkakati kwa ajili ya mashindano kama hayo ya kimataifa makubwa, unasema nataka nifike katika level fulani, then ile level inakuwa hujafika. This is frustration ambayo itakuwa ni ya hali ya juu sana. Kutakuwa kuna kitu tofauti sana, approach itakuwa ni tofauti sana Young Africans.